Hii ni Duniani Leo. Karibu fuatana nami moja kwa moja kutoka Washington DC kupata habari zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni. Jina langu ni Mary Mgawe. Naam, tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo watu wenye silaha wameshambulia hoteli moja mjini Nairobi katika eneo la Riverside mchana huu. Milipuko miwili ilitokea na mapigano ya bunduki yalifuatia kwa muda. Video za vyombo mbalimbali vya habari zimeonyesha watu kadhaa wakitolewa katika hoteli hiyo, wengine wakionyesha dalili za kujeruhiwa. Hoteli iliyoshambuliwa inajulikana kama Dusit Hotel katika eneo ambalo lina hoteli na ofisi kadhaa. Shambulizi hili ambalo tayari linashukiwa kuwa la kigaidi limetokea siku moja tu baada ya mahakama moja ya Kenya kuamua watu watatu wana mashtaka kujibu kutokana na shambulizi la kigaidi la mwaka 2013 katika Westgate Mall. Kundi la kigaidi la Al-Shabab limedai kuhusika na shambulizi hili la leo. Naam, basi kwa kile ambacho labda ningependa tu kukudokeza mtazamaji kwamba kwa kile ambacho tunakifahamu kwa sasa ni shambulizi katika hoteli ya Dusit Riverside huko Nairobi. Watu kadhaa wamehusika katika shambulizi hilo na walikuja katika eneo hilo walikuwa na gari. Na imetokea milipuko miwili ambayo ilifuatiwa na milio ya bunduki. Hapo hapo maafisa hawajaeleza waziwazi kama hili ni shambulizi la kigaidi ama la, lakini watu kadhaa wametolewa katika hoteli hiyo, wengine wakionyesha dalili za kujeruhiwa. Naam, na hivi sasa basi tuungane na mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka hapo Nairobi. Hubbah Abdi, hebu tueleze ni nini kinachoendelea hadi hivi sasa tukiwa tunakwenda hewani?
Naam, asante sana Mary, ukiwa Washington. Alasiri ya leo saa za Afrika Mashariki, jiji la Nairobi iliweza kuvamiwa, milio ya risasi na milipuko ikawa inasikika katika mojawapo hoteli ambayo iko nje kidogo na Nairobi, na imekisiwa kuwa ni shambulizi la kigaidi, na tumeweza kuona kupitia mitandao ambayo inadaiwa kuwa ni ya kundi la Al-Shabab, ambapo wameweza kudai kuwa wao ndio wamehusika na kile ambacho kimeendelea hapa jijini Nairobi. Japo idara ya usalama hapa nchini Kenya imeweza kutoa onyo dhidi ya taarifa ambazo zinapeperushwa na kuenezwa pia, kusema hadi pale watakapoweza kutoa taarifa kamili ndipo wataweza kusema ni kipi ambacho kilitendeka, iwapo ni shambulizi la kigaidi au ni uvamizi ule wowote. Na tayari Mary, tumeweza kushuhudia watu wakiweza kuondolewa katika jumba hilo. Wengine wamekuwa wakiandika katika mitandao ya kijamii kuwa wamejificha mle ndani, wanaogopa hata kutoka, na wengine picha zimeweza kuonekana wameweza kupiga risasi, wengine kwenye mgongo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam, ni shambulizi ambalo ni
Lakini Uba, nikuulize swali moja kwa sababu kundi hili la Al-Shabaab tayari limeshakubali kwamba limehusika na shambulizi hili. Kuna taarifa zozote labda wachambuzi wanasema nini hasa kimechochea?
Naam, itakumbukwa kuwa miaka 3 iliyopita Mary, tarehe sawia na leo na mwezi sawia na leo Januari 15, majeshi ya Kenya yaliweza kuvamia nchini Somalia na mamia ya majeshi hao waliweza kufariki. Wengi wa wadadisi wa katika masuala ya usalama wanadai kuwa huenda wakawa wamefanya hayo ikilinganishwa na tarehe ya leo. Na vilevile itakumbukwa jana kuwa kuna washukiwa wa ugaidi ambao waliweza kufikishwa mahakamani baada ya shambulizi ambalo limefanyika miaka 6 iliyopita katika jumba la kibiashara la Westgate hapa jijini Nairobi, na mmoja wa washukiwa aliweza kuachiliwa. Kwa hivyo mambo haya mawili wadadisi wanadai kuwa huenda pia yamekuwa yakichangia sana katika shambulizi ambalo limeweza kushuhudiwa leo, japo bado tumeambiwa na idara ya usalama tusiweze kusema ni ugaidi hadi pale wao wenyewe wataweza kutueleza iwapo ni ugaidi au ni uvamizi.
Naam. Uba, labda tu kwa mtu ambaye anaangalia kwa hivi sasa, hii hoteli ya Dusit iko umbali gani kutoka jiji la Nairobi? Kwa haraka haraka tu.
Naam, iko mita chache sana, kwa sababu mtu anaweza kuchukua tu dakika 10 kuweza kufika jijini Nairobi, kwa sababu iko katika eneo ambalo watu wengi wamewekeza maofisi, hoteli. Kwa hivyo ni eneo ambalo pia kuna watu wanaishi, kwa hivyo sio mbali sana, ni mita chache.
Sawa sawa. Haya basi.
Naam.
Sawa sawa. Basi Uba, nikushukuru, endelea kufuatilia taarifa hizo na tutarejea tena kwako wakati mwingine tuarifu yale yanayojiri huko.